Mkuu Jimbo Kuu la Dodoma, wapendwa mapadri mliopo hapa, watawa wote wa kike na kiume, waamini wapendwa, wanakwaya, vyama vya kitume na nyinyi nyote familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na mimi nimepewa nafasi hii nitoe salamu za Krismasi kwenu ninyi nyote. Msingi wake ni moja tu, ni kwamba sisi binadamu tunaishi kwa malengo. Hata mara nyingine tunapokuwa hatuelewi sawa sawa, lakini kila mmoja huwa anaishi kwa malengo fulani. Kumbe kama kanisa na sisi tufanye hivyo hivyo, tuishi kwa malengo. Tukiangalia nyuma 2023 tumefanya mambo mengi mazuri, lakini changamoto zimekuwepo. Sasa tunaingia kwa kudra ya Mungu 2024, malengo yetu lazima yaeleweke. Kama kanisa, kama familia ya Mungu, hatuna budi kuhangaika sana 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 kuleta maboresho katika maisha yetu. Jumuiya zetu mara nyingi zinasuasua. Familia zetu ndio ziko zingine taabani kabisa. Familia zetu, yani katika maana sakramenti ya ndoa iko kwenye ICU. Mambo haya yanatuzuia tusisonge mbele kumwelewa Yesu Kristo. Yanatuzuia na shinikiza utumishi wetu kwa Mungu. Lakini si kwamba yanakuwa nje ya uwezo wetu moja kwa moja. Kwa neema za Mungu tunaweza kutatua changamoto za maisha kusudi sisi kama taasisi ya kanisa, taasisi ya imani inayosaidia kusambaza imani watu waweze kuokoka, katika mshikamano wetu tunaweza tukafurukuta tukafika mahali tukawa kweli chombo cha wokovu kwa wengine wanaosuasua. Kwa hiyo mwaka 2024 naomba nitoe mwito kwa kila mmoja wetu achangamkie imani yake, aikuze, aiboreshe kadri inavyowezekana. Hapa kidogo, hapa kidogo, kinakuwa kitu kizima. Na sisi kama kanisa tutakuwa tunasonga mbele katika utume wetu. Niwapongeze kwa mafanikio ya mwaka huu katika kuishi imani yenu. Tumeona maungamo yamekuwa ya makubwa sana, na hii inaonesha jinsi watu wanavyokuwa wanajali maisha yao ya kiroho. Michango yetu, matoleo yetu si haba, lakini yote hayo yatoke kwenye moyo unaojitambua, na kwa sababu hiyo unaweka mikakati inayokuwa sahihi kabisa katika kufikia malengo fulani ya mtu binafsi, ya familia, ya jumuiya na kadhalika, kama ya kanisa zima. Basi Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda katika kipindi chote cha 2023, tunaendelea kumuomba atulinde 2024, tuende salama na tuweze kuwa watumishi wazuri wa neno la Mungu kwa kuishi na kwa kulitangaza. Nawatakieni nyinyi nyote kipindi kizima cha Christmas kiwe cha mhemko mzuri wa imani, kiwe cha hamasa kubwa kabisa katika imani. Tuone mafanikio jinsi Mungu anavyotupatia na jinsi tunavyotafsiri katika maisha yetu. Nawatakieni nyinyi nyote usiku mwema na baraka za Mwenyezi Mungu. Asante sana. Sasa nakualika Baba Askofu uje utusalimie na baadaye utufungie ibada hii. Karibu Baba.